Leo ikiwa ni Juni 30 mwaka 2020, tukiwa mwishoni kabisa mwa mwezi huu wa sita na ni Jumanne ya mwezi wa sita kwa mwaka 2020. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti kutokea Huwa TV. Mimi naitwa Steven Lutumo, mwamba wa Kusini. Nianze kulitazama gazeti la Nipashe laandika kipenga urais ubunge Chadema chapulizwa, ratiba yote hadharani, mpeperushaji bendera urais kujulikana katika ukurasa wa pili. Lakini Zitto Kabwe auweka kiporo uamuzi wake wa kujitosa uraisi ni katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Wanafunzi warejea, tahadhari ya korona yawekwa, ukurasa wa 3. Magufuli afichua viongozi serikalini, CCM wachochea migogoro ya ardhi ni katika ukurasa wa pili. Nitazame gazeti la Habari Leo laandika Magufuli, Tanzania tumeandika historia. CCM Zanzibar yafunga pazia ya urais leo, moja ajitoa. Kampuni yanusurika kufutwa leseni kwa kuficha mafuta, ukurasa wa 4. Ufaransa yamwagia sifa Tanzania, yatoa bilioni 592.5 za maji pamoja na umeme ni katika ukurasa wa 3, ikionekana habari picha ya Mheshimiwa Rais akiwa amepiga na baadhi ya viongozi mbalimbali. Wajasiriamali Uganda wakikimbilia Tanzania. Litazame gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu yashereheshwa na taarifa isemayo uzinduzi wa reli ya kisasa, Magufuli tumeweza, asema ujenzi umetumia trilioni 6 hadi kukamilika, aeleza utata wa DED, uuzaji wa shamba kwa wawekezaji, ukurasa wa 4. Vigogo 9 CCM mkoa wa Arusha mbaroni kwa tuhuma za rushwa, ukurasa wa pili. Chadema yatangaza ratiba wataka uraisi ubunge, habari katika ukurasa wa pili. Mgombea CCM ajitoa urais Zanzibar ni katika ukurasa wa 5. Nitazame sasa gazeti la Mwananchi. Mawaziri wakoleza moto ubunge CCM ni wale waliopata ubunge kwa kuteuliwa na rais. Magufuli azindua handaki refu la leri la kisasa ni katika ukurasa wa pili, na ikionekana habari picha akiwa na viongozi mbalimbali wakiwa wanapita katika handaki hilo. Chadema yafungua panzia la wagombea urais pamoja na ubunge, habari katika ukurasa wa 3. La Jiji laandika JPM SGR imetupa heshima, tunaweza, azindua ujenzi wa mahandaki manne ya kihistoria, awataka Tanzania watembee kifua mbele, awaonya viongozi Kilosa, atoa maelekezo, ukurasa wa 5. Ufaransa yaipa Tanzania mkopo wa bilioni 592.6. Lukuvi apewa siku 7 na Rais Magufuli, ukurasa wa pili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, laandika migogoro ya ardhi yamchefua Magufuli, ampa waziri Lukuvi siku 7, amwekea kitimoto watendaji, mkurugenzi Kilosa aponea kwenye tundu la sindano, aomba msamaha kwa madudu aliyoyafanya. Habari katika ukurasa wa 4. Kafu yamtimua kigogo wake Zanzibar. Serikali yaanza mchakato wa kulipa fidia waliotoa eneo kituo cha umeme. Habari katika ukurasa wa 5. TPSF yawataka vijana Songwe kuchangamkia fursa za kibiashara, ukurasa wa 11. Akamatwa kwa tuhuma za kukodisha silaha, habari katika ukurasa wa 11. Chadema yafungua dirisha kuchukua fomu ya wagombea. Gazeti la Jamvi la Habari, miundombinu ndio roho ya maendeleo, kauli ya JPM, asema nchi za Afrika zikaamua zinaweza kwa sababu rasilimali zipo, asisitiza baadhi ya mataifa hayafurahishwi na maendeleo yetu. Kazi kubwa inayofanyika ni kwa lengo kumwondolea umaskini Mtanzania. Aweka jiwe la msingi mradi wa barabara Ludewa Kilosa mahandaki ya kilomita 2.7 ya SGR ni katika kurasa wa pili. Ufaransa yaimwagia serikali shilingi bilioni 592.5, habari katika ukurasa wa 5. Nitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli na daima. Rais Magufuli kufuta hati za mashamba 11. Vyama vya siasa vyatakiwa kuzingatia mambo matano. Serikali yapata mkopo bilioni 257 kusambaza umeme vijijini. Makungu ajitoa kuwania urais Zanzibar. Wanane warejesha fomu. Nianze kutazama kurasa za nyuma sasa, mtazamaji wa Huwa TV. Nianze na gazeti la Uhuru, ukweli na daima. Mbappe apewa angalizo. Yanga Kagera Sugar mechi ya kisasi FA. Gwambina yatamba kuleta mapinduzi. Mastaa walivyomlilia mke wa Babu Tale, ukurasa 21. Simba yaipigia hesabu Azam. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wake wa nyuma. Yanga uso kwa uso na Kagera, uwanja wa Taifa leo. CAF Ya utambua ubingwa wa Simba. Simba wamshukuru kocha wa Yanga kwa kumpongeza. Nitazame gazeti la Majira ukurasa wake wa michezo na burudani. Yanga Kagera Sugar mechi ya kisasi, mechi na Azam yasogezwa mbele, sherehe za ubingwa wa Simba. Laandika hivyo. Nilitazame gazeti la Mwananchi. Simba rejea da kimya, Yanga Kagera mambo matatu FA. Gazeti la Mtanzania, Simba yatuma salamu Azam, TID ataja kinacho wakwamisha wasanii, ukurasa wa 21. Fredi Minziro atema cheche Mbao FC, ukurasa wa 22. Yanga Kagera Sugar hapatoshi. Gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, Yanga Kagera mechi ya kisasi, kocha Argentina akutwa na corona, ligi ya kuu ya Uganda kuanza Oktoba 17, ni Simba kila kona. Naandika hivyo Habari Leo. Chelsea United nusu finali FA Cup, ukurasa wa 23. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma, Yanga Kagera mechi ya kisasi, Yanga itashuka katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kichapo cha goli 3-0. ZFF yatoa mchanganuo wa fedha. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele laandika surprise, Kafu ya kubali mziki wa Simba, Yanga lazima mtu apasuke. Liverpool kuibeba Arsenal kwa penalty. Ukurasa wake wa nyuma anaandika beki mmoja tu kwisha, Nivel asema beki kama Van Dijk anatakiwa Old Trafford. Niseme asante sana kwa wewe mtazamaji wa Huwa TV ambao umenifuatilia kwenye uchambuzi wa magazeti Juni 30 mwaka 2020, mwisho mwa mwezi ndugu zangu. Mimi niseme asante sana, kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare Huwa TV. Mimi naitwa Steven Otumo. Siku njema.